Shalom. Nina furaha leo kukutana na wasikilizaji wanaotusikiliza kila wakati. Sisi ni Nyumba ya Abraham, tuko hapa Arusha, makao yetu makuu, na siku ya leo tumepata mgeni katika Nyumba ya Abraham. Yeye ni Apostle Mondea Kabeo kutokea Dar es Salaam, na Mungu amembariki, ametumika miaka mingi kufanya kazi ya Mungu ndani ya nchi na nje ya nchi, na ametembea sehemu mbalimbali za Afrika na hata bara la Asia na Amerika na Europe. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mondea, karibu sana Arusha.
Asante sana mtume wa Mungu, sana sana.
Ni kipindi kirefu sana tujaonana, na Arusha umekuja kutuambia nini
Arusha nimekuja kuwasalimia na kuambia kwamba tuko kwenye nyakati za hatari sana.
sasa hivi? Tuko kwenye nyakati za hatari.
Za hatari sana.
Hebu tufafanulie kidogo mtumishi wa Mungu Mondea.
Paulo alionyeshwa akasema kwamba siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana. Kutakuwa na mawimbi ya elimu nyingi sana, mafundisho ya mapepo na ya watu wanadamu zitakuwa zinatembea katika
Mafundisho ya mapepo, elimu za wanadamu. Hebu tuelezee hiyo elimu ya mapepo ikoje basi?
elimu ya mapepo yanakuwa yanamwingia mtu mapepo.
Ni kwamba kanisani au uko nje?
Ni kanisani. Mimi naongelea kanisani, siongelea habari ya nje.
Okay. All right.
Sisi hatu
Kwa hiyo elimu za mapepo zitakuja kuingia makanisani.
ya makanisani zikiwa zinawatumia viongozi, wachungaji, manabii, wanafundisha.
Okay. Watakuwa wanafundisha watu lakini hawajui kama wanafundisha elimu za mapepo.
Wao wanakuwa wanajua wanadanganya watu, lakini kwa sababu nia yao ni matumbo na ile famous kujulikana, wanakuwa wameingia mkataba na yale mapepo ili yale mapepo ya waattract watu waje.
Okay. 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 Kwa hiyo lazima hao watu wanaenda kwa wafumu au waganga, wanawavuvia mapepo
Waganga na mapepo, alafu wanakuwa na nguvu sasa ya kuweza kuwavuta wale watu. Ukisoma katika Biblia inasema katika Ufunuo ya kwamba zile roho inayotoka kwa shetani kama chura zinawaendea manabii na watumishi wa Mungu ambao ni wa uongo, ili watu wawadanganye wengi wawapoteze.
zile chafu katika siku za mwisho ili kudanganya watu. Ile Yesu alisema manabii wengi wa uongo watatokea, nao watawadanganya wengi, yamkini hata wateule.
Watatokea. Ndio wakati huu sasa, hata wateule, especially wateule ambao hawataki kusoma neno la Mungu na wanataka miujiza,
Okay. Aha. Na wataki kujua neno, wanatafuta.
na kumbe siri ya muujiza ni neno.
Hamna muujiza bila neno.
Hakuna, haiwezekani.
Hebu tueleze vizuri hiyo, maana sasa unajua tunachanganyikiwa, tunaona makundi makubwa ya watu wanataka Mungu awatendee miujiza, na hawa wanaokwenda kule na hawafundishwi neno, wanaambiwa tu chukua muujiza wako bila neno.
Ndio wanaombewa. Hawezi kuchukua muujiza namna bila neno. Naomba Yesu Kristo.
Na watu wanatusikiliza, kuna watu wanatusikiliza.
Ndio vizuri wasikie wasikilizaji mahali popote unaposikia kutoka katika nyumba ya Abraham.
Hebu ongea naye huyu mtu anayekusikia.
Maana sisi ni watoto wa Abraham, lakini Abraham alipewa maneno awaambie watoto wake ili watembee katika maneno ya Mungu. Sasa leo hii kuna wimbi hili la manabii wa uongo wametokea. Watu wengine ambao wana uchungu na Mungu wanaanza kuomba eti wasiwepo. No, hapana, wapo yani ni maandiko lazima tuko.
Maandiko yamesema wapo.
Hii ni dalili ya kujua ya kwamba ufalme wa Mungu uko karibu kuja na unataka kudhihirika ndani yetu. Sasa kwa nini ni hili swali umeuliza? Nimesema kwamba miujiza watu wanataka simple. Haiwezekani. Yesu alisema ya kwamba aliongea na Wayahudi waliomwamini, akawaambia kuniamini mimi haitoshi tu.
Muamini.
Watu wale wanaambia Yesu Yesu, basi watu wanaamini ya kwamba huyo Yesu ndiye anaweza kufanya mambo ya makubwa, lakini sio. Yesu anafanya pale palipo na neno ya kuamini.
Kuna hatua baada ya kuamini.
Inatakiwa uwe mwanafunzi.
All right.
Maana yake lazima ufundishwe neno ambalo litakuandaa wewe kupokea nini? Muujiza.
Ile ambayo Yesu alisema nanyi mtaifahamu ile kweli na ile kweli huru.
Fahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Okay.
Unaona, wao watu Wayahudi waliomwamini Yesu Kristo walienda kwa Yesu, walitarajia kupata kitu.
Wanataka miujiza.
Walitaka muujiza. Akamwambia hakuna mwezi ukapata muujiza huu ambao nimewaletea mpaka usikie ile neno, halafu muwe mwanafunzi, kisha jifunza, ukiifahamu sasa ile kweli, automatically ile kweli ndio inakuweka huru.
Muwe wanafunzi.
That is the true miracle.
Okay. Kwa hiyo nguvu kubwa ya Mungu iko katika ufahamu.
Huko katika ufahamu.
Hii muujiza, hiyo ni muujiza mkubwa sasa.
Sasa unaona watu wote unaona wanapokea miujiza ile ni temporary miracle.
Twende, kuna neno moja umeniambia linanipeleka kwa Hosea.
Ndio wanaangamia kwa kukosa,
Watu wangu wanaangamizwa kosa maarifa. Sasa ina maana tuna watu percentage 90 Wanaenda kwenye miracles ndio wanaangamizwa.
ndio. Ndio wanaangamizwa hao. Sio wanaangamia, wanaangamizwa.
Wanaangamizwa. Okay.
Katika kuangamizwa huko ni kwa sababu hawa wamekataa neno.
Hawataki maarifa.
Hawataki maarifa. Si kwamba eti maarifa yapo, yapo, kuna watu wana maarifa, lakini wao wamekimbia.
Kazi kweli kweli. Kazi kweli kweli. Hapo ni kazi, unajua.
Ipo kazi na
Na Yesu kuna mahali fulani amesema hivi, mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko.
hamuyajui. That's it.
Tuna wala uweza wa Mungu.
Wala uweza. Ehe.
Kwa hiyo maandiko ndiyo yamebeba nguvu za Mungu.
Ehe.
Sasa watu hawataki maandiko, hawataki neno, wanataka maombi.
Wanataka muujiza. Haiwezekani.
Pastor, pastor, pray for me, pray for me pastor.
Hata maombi yenyewe no, haisaidii.
Haisaidii sana kwa sababu utaombewa leo, utapona, kesho shida itarudi.
Utadanganywa tu alafu kesho shida itakuja pale pale. Na sio hiyo, ni temporary miracle.
It's temporary miracles.
It's a temporary miracle. Unapofika nyumbani ile hali imekurudia kwa sababu hauna neno, kwa sababu neno ndio linalotutakasa, neno ndio linalotuponya.
Kweli.
Ukisoma katika Zaburi
Yesu alisema hiyo. Yesu alisema hiyo pastor, kwamba ninyi mmeshakwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nilikwisha waambia.
kuwa safi kwa neno
Kwa hiyo neno lina kazi kubwa.
sana. Ukisoma katika Zaburi inasema hivi, wakamlilia Mungu katika shida zao, Mungu akawasikia, akatuma neno lake, lile neno katika uharibifu na maangamizo yao.
Katika shida zao. Liwatoe katika maangamizo yao.
Sasa leo hawa watu wanaangamizwa, bado wako kule, wanamlilia Mungu, hawataki kumlilia Mungu, wanamlilia Mungu wa nabii.
Hawataki neno. Mungu wa miujiza, Mungu wa nabii, ni Mungu wa manabii, Mungu wa nabii fulani.
Mungu wa nabii, sio Mungu wa Yesu, ni Mungu wa nabii fulani.
Hebu ielezee hiyo Mungu wa nabii inakuwaje?
Mungu yaani, hiyo ndio sasa ndio feki sasa.
Ni feki hiyo.
Feki kwa sababu
Ielezee vizuri, maana yule mtu anasumbuliwa pale.
Mungu si tunayemjua ni Mungu wa mbingu na nchi.
Ehe. Sawa.
Alafu ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ama Mungu wa Yesu.
Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo.
Hao wengine wote hatuna Mungu, hatuna sisi Mungu hayafanyi kazi.
Hakuna kitu. Hatuna majina hapo. Majina yetu hayawepo hapo. Sasa hao wanatokea wapi? Ni Mungu wao.
Hao ndio sasa ile Biblia watabiri manabii wa uongo, lakini wakija kwa jina la Yesu na wanafanya miujiza feki ambayo siku ya mwisho watakataliwa wao na wale waliowasaidia, kwa sababu kiongozi kipofu atatumbukia na watatumbukia wote.
Ataongoza vipofu wenzake wote watatumbukia. Kuna neno moja amesema Musa katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 13.
Ndio, ndio.
Anasema hivi, akizuka mtu nabii kati yenu au muota ndoto, na yule nabii au yule muota ndoto akawatolea ishara na ile ishara ikatokea, akawaambia mumfuate Mungu mwingine sio mimi, msimsikilize huyo.
Msimsikize wewe. Ndio
Kumbe wanaweza kufanya ishara.
ishara wanaweza kabisa, ishara zinawezekana.
Aise,
Hata Yesu aliongea ikatokea, kwa sababu kuna ishara aina mbili.
na wakakwambia kitu ikatokea.
Kuna ishara za nguvu za giza na kuna ishara kwa ajili ya jina la Yesu.
Oho, unanileta vizuri.
Naomba nielewe hapo.
Kuna ishara ya ambayo shetani anatumia watu na wanaonekana kabisa wanafanya ishara kama Musa na wale wachawi wa Misri.
Za nguvu za giza anatumia watu, zinaonekana miujiza kabisa. Na hivyo hivyo Musa alifanya hii nyoka na wenyewe wanafanya hivyo.
Hivyo hivyo anatupa fimbo chini.
It's the same. Sasa watu uelewa unakuwa ni mdogo, wanajumlisha kwa sababu limetajwa jina la Yesu mle ndani.
I say
Ndio wanaona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Hapana, kutaja jina la Yesu sio ticket.
haitoshi peke yake.
Tunataka neno. Anasema mtu anayekuja akilitaja neno lililotoka katika kinywa cha Yesu, huyo ndio mwenyewe unamjua, huyo ndio mwenyewe. Lakini mtu akija na lugha lugha zingine na hadithi nyingi,
Okay, kuna hii vitu ambavyo siku hizi vinatokea, kuuza maji, kuuza sabuni, miracle soap, ya miracle water. Kuna kuja vitu vingine ambavyo sasa vinafanyika kama biashara.
Hiyo ni hiyo wanaganga njaa.
Hiyo unasemeaje? Ndugu gani?
Wanaganga njaa na kuwaibia watu.
Wanaganga njaa kwamba maji haya yana upako 50,000.
Njaa na kuwaibia watu. Kwa sababu 50,000. Huo ni wizi. Kama maji yana upako, mimi sikatai. Mimi kwa uelewa
Naomba ongea na yule mtu anakusikiliza hapa.
wangu maji anaweza akafanya muujiza wowote, sikatai kabisa.
Ndio, hiyo haikataliki.
Yaani sikatai. Kitu ambacho hapa kinachonifanya mimi niongee na watu na kuwahurumia watu ni kule kuuziwa. Lakini
Wanafikia mahali wanauziwa.
yule mtumishi kama atatoa maji bure, ndio hicho napo kanawe
Kwa nini wasifanye kama Elisha? Nenda mto Jordan, kaoge pale mara 7 utakuwa safi.
basi hakuna Yesu ndio mimi nasema muujiza.
Kwa nini isitokee kama ile wakati ule malaika anatibua maji alafu mgonjwa anakuwa wa kwanza kuingia anapona? Kwa nini sasa Yesu anakuja anamwambia mtu jitwike godoro nenda zako nyumbani?
Yaani ndio maana yani Mungu ana staili nyingi za kufanya muujiza, hana formula moja.
Anabadilisha. Hana formula moja.
Sasa ila shida sasa sisi leo hii zimekuwa biashara.
Zimekuwa za biashara.
Hapo ndipo shida. Maana Yesu sasa kuna wakati alitema mate tu akampaka mtu machoni, hakurudia tena.
Alafu akurudia tena.
Kuna namna Mungu anafanya miujiza, lakini sasa hao wanaharibu mpaka hata watu wachungaji ambao hawana sasa ufahamu wanaanza kupinga nao mafuta, wanapinga maji, Mungu vingi.
Wanapinga mafuta, wanapinga maji, wanapinga vitu vingi, lakini sasa inakuja sasa, lakini biashara
Hapo ndipo angekuwa naongea hivyo, lakini wasiseme ya kwamba Mungu hawezi kutumia hivi vitu.
au ngoja nikuulize, inakuwaje kuna kitu inaitwa ufagio wa miracles? Mtu anakuuzia ufagio shilingi 500,000, fagie nyumba yako, mapepo hayataingia. Hiyo ina sound vizuri.
Hakuna pale, hakuna kitu chochote kaka, ni utapeli mkubwa. Unajua sisi tulioanza huduma miaka ya nyuma. Unaona? Mimi niko katika huduma tokea mwaka 88.
Kwanza umezaliwa kwenye imani hizi.
Nimezaliwa kwenye imani na katika Upentekoste.
Baba yako Mpentekoste, pastor wa Kipentekoste, Swedish, na unaifahamu imani ya Kipentekoste.
Mpentekoste kabisa. Pastor kabisa, wa Kipentekoste. Mswidishi, nimevaa mimi naielewa vizuri kuliko.
Hao wazee walifundishaga hayo mambo.
Wale wazee walikuwa wanatufundisha kwanza hata kumwombea tu mtu akapona akakupa kitu, tulikuwa tunakatazwa. Tulikuwa tunatoa mfano wa Gehazi.
Wacha usipewe zawadi.
Unaelewa? Maana wewe ukimwombea mtu usipewe zawadi kwa kuuza neno la Mungu, kwa sababu yale matatizo yatakurudia wewe. Sasa leo hao watu jamaa wanatanguliza pesa,
Okay, kuna bahasha ya miujiza.
bahasha ya muujiza, sijui mswaki wa muujiza.
Toa shilingi 50,000. Kuna 55,000 ya kukomboa familia yako.
No.
Usiongeze hata shilingi 10 wala usipunguze. Umesikiaga hiyo?
Basi yani hizo tunazisikia nyingi sana, nashangaa. Sasa najiuliza, huyu Yesu alikomboa nini?
Hebu tusaidiane. Wale watu utawaambiaje neno la mwisho?
Hao watu nataka kuwasihi sana, watafute wachungaji wenye maarifa watakaowarisha kwa neno la Mungu, sio maarifa ya kidunia ama ujanja wa kidunia.
Neno la Mungu.
Mtaangamia. Tuko katika nyakati za hatari sana. Ninakusihi sana, tafuta watu wenye neno la Mungu, fuatilia vipindi vyenye neno la Mungu. Pasipo neno hakuna uponyaji, hakuna maombi yako hayatasikiwa, sijui nini chochote unachokifanya bila neno. Yesu anasema pasipo neno hakuna lolote linaloweza kutendeka. Ukisoma Yohana sura ila ya kwanza tu inasema
Na Yohana 1 anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu.
palikuwepo neno na basi hilo neno hakuna chochote kilichofanyika.
Na pasipo hilo neno hakuna chochote kilichofanyika.
Sasa nyie hivi liwepo neno.
Kwa hiyo lazima iwe neno.
Sasa hiki kinafanyikaje bila neno? Maana yake ni devil.
Lakini kuna wengine wahubiri hawataki hata kushika Biblia, pastor.
Nakwambia wote hao hawana kitu chochote kaka, ni wale ambao wameandaliwa siku za mwisho.
Wanasema hiyo Biblia imeandikwa na watu bwana.
Sasa
Mimi ndio zaidi ya Biblia.
na kuna mmoja mimi nilimsikiza mhubiri mmoja, nitaka kuipiga TV haki ya mama tena, akasema kwamba njoo mimi ndio na huruma kuliko Mungu.
Mimi ndio Mungu.
Kuna mmoja muhuni mmoja hivi, yani nilisikia kama nikaipiga TV ngumi.
Sasa hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari kabisa.
Anasema ya kwamba angalieni hai, Mungu hana huruma, njoo wewe uone utapona. Yani yeye amekuwa zaidi ya Mungu.
Mungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kukosa maarifa. Hawa jamaa wanawaangamiza.
Ndugu wa tazamaji unayetusikiliza, na hapa tuko na mtumishi wa Mungu Apostle Mwandea Kabeo. Ni mhubiri wa miaka mingi, zaidi ya miaka 30, na amekuwa akitumika naye, nimemwona akienda nchi za nje, anafanya kazi ya Mungu kwa ufasaha sana. Nimeshawahi kuona Mungu akimtumia kwa miujiza mingi. Zaidi ya yote anatuambia hivi, tujihadhari siku za mwisho. Hizi ni siku za hatari, na hatari yenyewe inawezekana wewe pia umo ndani ya wale ambao wamedanganyika. Sasa nimwombe mtumishi wa Mungu Kabeo akuombee maombi ya dakika moja kukupa ufahamu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu uliyetukuka milele yote. Ninaomba mfalme wa amani uwafungue watoto wako, wape hekima na maarifa ya kukujua wewe, wakalijue neno lako e Mungu. Maana hata Yesu ndiye aliyetuombea haya maombi katika Yohana sura ya 17. Dua yake ilikuwa kwamba wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ombi letu mfalme wa amani, tupe ufahamu, tujue tuko katika nyakati gani, tuko katika nyakati za hatari zinazowapotosha watu. Bwana, ukatupe roho ya ufahamu na hekima kama ulivyotia ndani ya watoto wako na wanafunzi wote waliokuamini nyakati zile. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba ukaibariki na huduma ya Abraham. Ibariki mfalme amani, inaleta ukombozi katika watu wengi katika nchi hii na ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ni katika jina la Yesu Kristo, uwe na mtumishi wako Absalom, mtie nguvu na umpake mafuta zaidi na zaidi katika huduma katika nyakati za hatari. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mwandea Kabeo, nashukuru sana.
Asante sana.
Labda msikilizaji anayetusikiliza, kwa wale wanaotaka kuwasiliana na sisi, ni unaweza ukatupigia simu, unaweza ukatufuatilia kwenye YouTube, channel zetu za YouTube pamoja na Facebook. Kwenye skrini hiyo unaenda kuangalia, utapata address zetu zote ziko pale. Mungu akubariki. Karibu Beit Abrahamu au nyumba ya Abrahamu hapa Arusha.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Amen sana. Bye bye.
Amen. Shalom.
Shalom, shalom.